Hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huenda ikachelewesha msimu wa upanzi katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani wakulima wengi wamesalia nyumbani na hawajaanza matayarisho yote ya upanzi. Hali hii huenda ikaathiri zao la mwaka huu. Collins Shitiabai anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Shitiabai, hujambo? Kuna nafasi ya watu walio na kazi maalum kuendelea na majukumu yao, mojawapo ni uzalishaji wa chakula. Je, wakulima hao wana changamoto zipi ambazo zinawazuia kufika shambani?
Mashirima, wakulima hawa wana changamoto ya kupata pembejeo. Wanasema kwamba wengi wa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameanza kukaa manyumbani na inakuwa vigumu wao kupata pembejeo kutoka katika maduka ya humu katika kaunti ya Trans Nzoia. Wanasema kwamba sasa ni msimu wa upanzi ambao unaanza sasa, na msimu huo unatazamiwa kukamilika katikati ya mwezi huu ama ikienda sana mwisho wa mwezi huu. Hivyo basi huenda kuzalishwa kwa vyakula itakuwa vigumu, na wanaitaka serikali kwamba kuhakikisha kwamba iwapo wakulima wataruhusiwa kuendelea kulima, kwani wengi wa wakulima wako na mashamba makubwa makubwa katika kaunti ya Trans Nzoia na pia huwa wanatekeleza shughuli ya kilimo nyakati za usiku. Niko nayo mwenye shamba hili Frederick, ingefaa ulime wakati mgani?
Ni wakati huu ndio ilikuwa wakati mzuri ya kulima, lakini sasa kupata mbegu na kupata mbolea imekuwa shida, kwa sababu serikali walisema hawataki umati mahali, na unajua sisi wakulima tunakuanga na umati kwa sababu tunategemea hali ya anga. Bila hali ya anga ikikuja, sisi zote tunahitaji kununua safari moja mbolea, tunataka kununua mbegu safari moja, lakini wakati huu unajua mkulima ni natii sana mambo ya serikali. Hawataki, wakishasema mambo ya quarantine, tumekuwa kwa quarantine. Mambo ya curfew tumekuwa hata karibu sasa tukimbie nyumbani kwa sababu ya kutii amri ya serikali. Kwa hivyo ukulima imekuwa changamoto kidogo, kwa sababu ni wakati huu mpaka tarehe 15.
Je, wafanyakazi wa vibarua kulima pia ukisema walete mbegu vibarua mtapata wapi? Kwa sababu wamesema msitangamane watu wengi.
Vibarua hakuna sasa, nategemea familia. Sisi kama una familia kidogo utaendelea kulimalima polepole na kupanda panda polepole, kwa sababu watu wa kibarua hawako, ni wachache wako.
Sawa sawa. Shughuli za upanzi inaenda hadi lini?
Inaenda tarehe 15 ndio mwisho ambayo upanzi inaisha katika wilaya ya Trans Nzoia. Yeah.
Sasa hali hii inaonekana mazao itapungua.
Itapungua sana japokuwa tu serikali wafanye mkakati wowote, waone ya kwamba tufanye juhudi ili hii mambo ya quarantine, mambo ya quarantine iishe haraka. Yeah.
Ni baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba huenda tatizo ama janga la corona ambalo limevamia taifa hili likawaathiri pakubwa katika shughuli yao ya upanzi msimu huu, kwani msimu wa upanzi unakamilika tarehe 15 mwezi huu, na iwapo hali hii itaendelea, basi huenda wakakabiliwa na hali ngumu ya kutekeleza kilimo, kwani pembejeo inakuwa vigumu kupata kwa sababu nyingi ya maduka imefungwa. Pia wale vibarua kutekeleza shughuli za upanzi hawapatikani kwa urahisi kwa sababu wameamrishwa pia waweze kukaa nyumbani. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.